Kaunti ya Tana River imeendelea kutajwa miongoni mwa maeneo yanayokabiliwa na hatari ya vijana kurubuniwa kujiunga na makundi yenye misimamo mikali ya kivurugu. Umaskini, ukosefu wa ajira na fursa chache za kiuchumi vimetajwa kama baadhi ya sababu zinazowaweka vijana katika hatari hiyo. Serikali pamoja na wadau mbalimbali sasa wanahimiza ushirikiano wa jamii ili kuimarisha amani na usalama. Stephen Odor ana taarifa zaidi.
Mita chache kutoka hapa ni kikao kinachowahusu wazee ambao ni viongozi wa nyumba kumi pamoja na maafisa wa usalama na wale wale maafisa ambao wanapambana na masuala ya ugaidi nchini. Swala linaloibuka katika kikao hicho ni kwamba baadhi ya vijana ambao wanatoka katika kaunti hii wakienda kutafuta kazi katika nchi za nje wanajipata kuwa wametekwa nyara na vile vile kupoteza maisha yao katika mazingira tatanishi.
Vijana wetu wengi wanakimbilia kazi za nje, sana sana huku upande wa Arabu hivi, upande wa Libya huko ndo sana sana wanaendanga wasichana kwa vijana, na tumeweza kuona kwamba vijana wakishafika huko kuna vile yenye wanashikwa na magaidi hapo katikati, wanaitishwa pesa, pesa yenye ni pesa kubwa sana yenye wazazi hawezi waka raise, lakini tunachanga kama jamii kutuma hizo pesa. Pesa zikishafika tukitarajia kwamba huyu kijana ameachiliwa ama huyu msichana ameachiliwa, tunapata habari tena kwamba ashauliwa.
Sana vijana wetu ambapo wamejihusisha hasa na hii mitandao, najua sana wanakuwa recruited kupitia mitandao na wanajikuta kwamba wao wameona wako sawa, lakini mwisho mwisho wanajikuta kwamba wamepelekwa nchi za nje, ambapo kule katika nchi za nje huwa maisha yao yanakuwa ni mabaya, huwa maisha yao ni kama yamefika mwisho.
Tuweze kuelewa ni kipi kizuri, wazazi wanatosha kufanya nini, vyombo vya usalama vitatosha kufanya nini, wazee wa nyumba kumi wana majukumu gani, vijana, wazee, kila mtu akaweza kutekeleza jukumu lake jinsi inavyohitajika. Jamii itakuwa ni jamii iliyonyoka, iliyo na maadili yaliyo mema.
Radicalization ile inafanyika na wagaidi saa hizi inaanza hata miaka 5 kabla mtoto tu aanze hata kwenda shule, akiwa kwale katika madrasa ama ile Sunday school ama nursery, wanaweza anza kumgeuza akili polepole. Hiyo ndio radicalization. So mzazi anaweza jitambua, kwanza nani anaongea na mtoto wake na anamfundisha nini. Pili, mwenendo wake unabadilika vipi, na la tatu, anaweza msaidia namna gani.
Wanasisitiza kwamba vita dhidi ya itikadi kali havitashindwa bila ushirikiano kati ya jamii, wazee wa jamii, taasisi za elimu na viongozi wa dini. Stephen Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.